Halo. Wewe nani?
Mbona una haraka sana ya kutaka kunifahamu?
Nani?
Utanifahamu tu.
Nimekuuliza wewe nani? Chumvi. Chumvi nyingi.
Yeah! Ya, na ndugu yangu. Nimeamua kukuitikia ki Alikiba Alikiba. Maanake Alikiba kitu Alikiba, utamsikia iya. Zile ni signature zake zile. Karibu.
Mwanangu mimi nimekota simu.
Ah? Mwanangu umeamka na kismart. Na ndio maana umeokota smartphone. Unajua ukiokota smartphone basi hiyo siku wewe utakuwa umeamka kismart smart. Umeelewa vizuri? Leo una baraka zako wewe za Mungu.
Tuachane na wewe. Mwanangu bado ngoma ngumu. Yaani yule mwanamke kadri ninavyomuelekeza nini mimi nataka bado hataki. Yaani hadi nimelia.
Ha? Umelia? Ah, wewe umelia mbele ya demu mwanangu? Hi? Haukuona aibu? Unalia mbele ya demu? Mwanangu mimi tangu nizaliwe sijai kulia mbele ya demu. Mimi na asili ya aibu. Mimi nikimwona demu siwezi kulia mwanangu. Lakini umeweza kulia? Eh bwana, kweli unampenda yule mwanamke. Unampenda sana sana sana. Hapa tujaribu kukuambia kitu kimoja. Ongeza upendo, ongeza upendo. Lakini unatakiwa kujua kwa nini hakutaki. Kwa sababu lazima mtu akikukataa kuwe na sababu. Ungemuuliza sababu yako ni nini? Labda mimi siendani na wewe mbaya, mimi nina sura ngumu kama sokwe, au hii midevu inakutisha, au nywele zangu kutokuchana, au tatizo ni nini? Wewe ulipomuuliza hivyo labda alikujibu nini? Au hujamuuliza?
Inaniuma sana rafiki yangu. Kinachoonekana kipato. Mwenzangu anataka mwanaume mtanashati, mwenye uwezo wa kumhudumia na kujihudumia. Sasa mimi kwangu siwezi, lakini kiukweli nampenda sana. Na ukiangalia simu ninayotumia na yeye tofauti, lakini pengine labda uwezo wa kununua nguo mimi sina. Inawezekana hili ndo tatizo.
Labda niseme kitu kimoja, mimi naungana naye mkono.
Eh?
Naungana naye mkono. Unajua mimi nikwambia kitu bwana Butua, hata kama mimi ningekuwa mtoto wa kike nisingekubali kuwa na wewe. Kwa sababu wewe haujulikani, haujulikani kwamba wewe ni mtu wa shamba au mtu wa mjini. Jinsi unavyojiweka. Yaani unaonekana kama mtoka Rufiji jana. Kwa sababu ukiangalia hata hii singlet tangu 2006 mimi nakuona nao uko nayo tu. Tena huku unaisifia kila siku yangu kijana wewe hapo unaisifia, oh singlet mimi naipenda sababu haipauki. Kumbe uvivu wa kununua nguo nzuri. Wanawake wanataka wamuone mwanamume wao smart boy. Mtanashati, anavaa vizuri kama unavyovaa mimi sharobaro, ndio maana mimi nabadilisha tu kama nguo. Huyu leo, kesho huyu. Si umeelewa vizuri? Labda niseme tu ndugu yangu nikupe ushauri wa bure kwenye hilo swala la kutokuwa na kipato. Ukivaa vizuri umaskini unajificha. Wanawake wengine wanakuwa wanakupenda wewe kwa sababu umevaa vizuri.
Sasa mimi hizo hela za kununua nguo napata wapi?
Wewe badilika tu, vaa vizuri, kuwa sharobaro, kuwa nyangema. Watakupenda tu. Unaelewa vizuri sijui? Mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi bwana jana nilienda Kariakoo kununua nguo. Kuna nguo kama pea mbili hivi. Kuna shati na suruali yake na kuna t-shirt na suruali yake. Kwa wema wangu, kwa sababu wewe wangu, najua ushakwama kwenye mapenzi. Umeelewa vizuri? Mimi nitakupa zile nguo bure, for free. Wazungu wasema for free. Nitakupa hizo nguo. Ushaelewa? Utakapozivaa hizo mimi nakwambia mwenyewe utakuta mwanamke anakuletea shobo yule. Tena na ushauri mkubwa, hiyo simu hiyo yokote, umeona hiyo? Hapo ishakuwa moja ya silaha. Hiyo simu hiyo usije ukauza, wala simu usije ukampa mtu yote. Baki nayo wewe mwenyewe. Ukiweka laini zako muda wote unajifotoa, wanasema gani? Kaanga photo fa, kaanga photo fa. Unafungua Facebook, Instagram, WhatsApp, vyote unakuwa navyo. Ushaelewa vizuri? Ukishafanya hivyo wanawake watakushobokea. Pengine hata unaweza ukaona mbaya, ukapata wanawake kwenye mitandao. Umeelewa vizuri? Mimi ndio tabia yangu. Nikifungua Instagram mademu wazuri wanakuja. Ushaelewa? Kwa hiyo wewe hiyo simu baki nayo. Ushaelewa vizuri hapo? Na hizi nguo acha mimi nikupe sasa hivi ili uwe bling bling. Sawa? Uko tayari?
Sawa.
Pita geto.
Unajua Ashura, Unajua nini? Kuna jambo moja unajua kwenye mahusiano watu wengi hawalijui. Kuna watu wanaamini kwamba sisi watu wenye ulemavu eti hatuwezi sisi kuwa na mpenzi. Na wala hata tukiwa na mpenzi hauwezi hata kumpa nanio. Lakini haiko hivyo. Sisi watu wenye ulemavu unaweza mtu ukampa, lakini mwisho wa siku mtoto akatoka sio mlemavu. Ona vipofu. Kipofu leo hii anampa mtu hivi, lakini mtoto anatoka mzima kabisa. Sijui nyenyele huyu. Katoka. Lakini mwangalia hata madam alivyo. Madam kaka wa watu ule maskini wa Mungu anakuja hapa kila siku analia. Lakini madam anashindwa kumuelewa. Lakini kaka watu mzuri. Mzuri mvinje kaenda juu. Yule hata akiwa naye hatupati shida hapa katika kuswazi mara kuanua nguo. Ona juzi juzi hapa kuna pela limeiva hapa katikati mpaka limeozea juu ya mti. Watu wote sasa tumeshindwa kulipata, lakini tungekuwa na mbaba ule ungeliweza.
Oh, unanifurahisha sana.
Amna bwana shula. Shula bwana. Alafu kama una nani?
Nani?
Namuona kama nyenyele mwingine. Angalau hapo naweza ukaeleweka. Hapo vipi? Au kidole cha kati.
Hivyo ndo mwanaume anavyotakiwa awe.
Yaani kwa jinsi ninavyokupenda nimejaribu kusikiliza kwa muda mchache tu. Haya yote nayafanya kwa ajili yako. Na imeniuma sana ulivyoniambia kwamba natumia simu ni baba bendi. Nimepata na simu.
Hongera. Kwa hiyo ile simu yako ya raba bendi hautaitumia tena?
Kwa sasa sitaitumia.
Kwa maisha yako jinsi ninavyojua na kwa muda mchache tu ambao umetoka hapa, sina imani kama umepata vitu vyote, na sitaki kuamini sana kama hivyo vitu haujazima. Na ili niamini hilo, naomba niachie simu yako kwa wiki moja tu, na nitakapohakikisha na imani nitakupa jibu zuri ambalo hata mwenyewe utaelewa.
Hii simu ya kwangu, hamna shida.
Najua una mengi unataka kuongea na mimi, ila kwa bahati mbaya umenikuta ndio natoka. Baadaye nitakupigia ili tuongee.
Sawa. Ah, kweli.
Karudi kapendeza.
Yaani wewe sana wewe.
Amna bwana.
Mimi natoka mara moja.
Mimi nilikwambia, umeelewa vizuri? Mimi wanawake nawajua tena nawajua sana. Yaani hapo kilichokusaidia hizi kodi nilizokupiga hizi. Yaani hayo mavazi niliyokupa ukapendeza mwanamke mwenyewe tabasamu ukaliona. Vipi simu yako nayo iko wapi?
Si
Ile kubwa kubwa bwana smartphone hii.
ile nimemwachia.
Aha, sasa hii simu kubwa si anayo? Yeye simu hana yule.
Ndo kaniomba sasa, ulitaka nikatae pale ili nirudishe mambo nyuma.
Akakomba yote yote au atumie siku mbili hizi.
Wewe ulitaka mimi nifanyeje kati yake kaniomba simu? Itakuwa nimpe tu.
Yaani kwamba wewe umemridhisha.
Eh.
Lakini ndio ujasiri. Huo ujasiri. Kwanza nikwambie kitu kimoja, mwanamume ukionyesha ujasiri kwa mwanamke, mwanamke anakuwa laini kalegea. Ushaelewa vizuri? Hata kama siku atakwambia tembea mtupu, wewe mridhishe, tembea utupu ili aendelee kuamini kwamba unampenda.
Halo.
Mwanamke wako amenipigia simu.
Mwanamke?
Ndiyo, tena amenitukana.
Mwanamke gani tena?
Mimi hayo hayanihusu. Njoo chukua simu yako.
Mimi sina mwanamke yote.
Nimekwambia njoo.
Mimi nakuja.
Nipo JB.
Oya. Unajua huyu anaweza akapagawishwa na huyu mwanamke, kumbe anaweza akawa chizi. Wewe bwana mkubwa, unaweza ukawa taila. Mwanamke usiweke sana kipaumbele.
Kinachokushangaza ni nini? Shika simu yako.
Lakini
Shika simu yako.